Mwalimu, tumekukabidhi tenki hili, mlitunze, mlilinde. Na wewe umeeleza pale unataka kujenga raiza, kwa hiyo anza kujenga raiza ili sisi tukileta hizo pesa, hiyo miundombinu inayobaki ikamilishwe, ili watoto hapa na walimu muendelee kunufaika na huduma ya maji ambayo mdau wetu amesaidia kuleta hapa kwenye shule yetu.
Ni makabidhiano ya tanki la maji katika shule ya sekondari Lyamba iliyopo Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambalo litasaidia kutatua changamoto ya maji katika shule hiyo.
Tulikuwa tunapata tabu kutafuta maji. Kwa mfano, inaweza ikawa labda kuna vipindi vyoo vinatakiwa videkiwa, maana hauwezi mkakaa darasani vyoo vikiwa vichafu, itabidi mtoke mwende mbali na maeneo ya shule kwa sababu ya kutafuta maji. Hiyo ilikuwa inaathiri sana wanafunzi. Kuna muda unaweza kukosa baadhi ya vipindi na kuendelea vipindi vya baadaye.
Katika shule yetu hii ya Lyamba Sekondari tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu tulikuwa tuna ile asubuhi tunaamka tunachukua ndoo kuendea maji visimani, lakini pia tulikuwa tunahangaika sana katika kuasili vipindi darasani. Kikweli ulikuwa unaasili, kwa sababu ulikuwa unakuta wakati mwingine pengine tumepanga dhamu ya kufanya usafi chooni kule, lakini unakuta wakati mwingine wanafunzi hawajawajibika katika majukumu yao. Kwa hiyo ilikuwa inabidi, kwa sababu hatuwezi tukakaa hivi hivi vyoo havijadekiwa, kwa hiyo ilikuwa inabidi tuwachukue wanafunzi wakatafute maji mitaani, visimani huko, lakini pia hata huko visimani wamiliki wale maji walikuwa wanasumbua.
Tuna maji ya bomba kutoka idara ya maji, lakini hayakizi mahitaji ya wanafunzi kutokana na maji hayo kutoka kwa mgao. Kuna baadhi ya siku hayatoki kabisa, hivyo kufanya mazingira ya wanafunzi kuwa magumu sana kwa upande wa mahitaji ya maji, kwani wanahitaji maji kwa matumizi mbalimbali kama vile vyooni, lakini kufanya usafi na hata kumwagilia miti wakati wa kiangazi. Kutokana na adha hiyo, mdau wetu na jirani yetu Bwana Kobra aliweza kuona hiyo adha tunayoipata, akawa tayari kutusaidia maji kutoka kwenye kisima cha nyumbani kwake, ambapo mara nyingi tumekuwa tukichukua maji kutoka kwenye tenki la nyumbani kwake. Hivyo akawa na tamanio kubwa sana kama shule tupate tenki ili aweze kutuunganishia maji kutoka kwenye chanzo ambacho ni kisima kirefu kilichopo nyumbani kwake. Wazo hili amekuwa nalo tangu tumeanza shule hii mwaka 2022, lakini tukiwa katika mchakato wa kulichakata wazo lake la kupata tenki, Mungu mwema, yeye akawa amefanikiwa kulipata tenki yeye kama yeye, na akawa tayari kutusaidia tenki hilo, ndilo hasa ambalo ameweza kutukabidhi leo. Kwa uwepo wa tenki hili, kwa kweli tutakuwa tumepata suluhu ya changamoto ya maji, kwani tutapata maji ya uhakika kwa sababu ni maji yanayotoka kwenye kisima na sio maji yanayotoka kwenye ya idarani ambayo huwa yana mgao.
Tanki hilo ambalo limetolewa na mdau wa maendeleo katika eneo hilo na kukabidhiwa na meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, ambapo ameahidi kushirikiana tena na mdau huyo pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kukamilisha taratibu zilizobakia ili wanafunzi waanze kunufaika na maji hayo.
Kama mwezi mmoja umepita, alinipigia ndugu yangu rafiki yangu Kobra, bado ana ile dukuduku ya kuhakikisha kwamba lazima maji yafike kwenye shule yetu ya Lyamba. Na akasema, mheshimiwa, nafikiria tutafute tenki la maji. Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo akalipia hilo tenki kule Dar es Salaam, akasafirisha kwa gari lake likafika mpaka hapa. Lilipofika akanipa taarifa kwamba tenki limefika. Nikasema vizuri. Hapo awali aliniambia kwamba itabidi tuchangie hiyo gharama. Nikasema sawa, hamna shida, madam ni jambo la maendeleo tutachangia hiyo gharama. Lakini leo amesema mimi nisichangie hiyo gharama. Gharama yote amefanya yeye. Gharama yote amefanya yeye mpaka kulifikisha hapa. Akasema mimi nisichangie hiyo gharama. Lakini huyu bwana mjanja kaja na orodha tena sasa ya mahitaji ya kuyafanya maji yatoke nyumbani kwake kuja kufika hapa, ambao gharama yake ni kama 2,500,000 hivi. Lakini katika hizo 2,500,000 yeye amesema atatuchangia tena 500,000. Atatuchangia tena 500,000. Kwa hiyo utabaki mzigo wa shilingi 2,000,000. Na mimi kama meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, na mimi nitachangia shilingi 1,000,000.
Nilikuwa naongea na mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Tumekubaliana na mkurugenzi kwamba hiyo milioni 1 iliyobaki na yeye ataitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa maji yanafika kabisa kwenye shule yetu ya Lyamba.
Nimekuwa najitahidi hata kumsumbua meya mara kibao. Meya, mimi bwana, pale wale watoto ni jirani zangu, naona wanavyopata tabu, hasa watoto wa kike. Kwa sababu mimi nikiamka naona wanavyokatisha mwenye majumba huku kutafuta maji. Nilikuwa naumia sana. Lakini kimsingi nadhani leo ndoto tunaenda kuikamilisha.